Neno letu linapatikana kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12. Nasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati, na kwa kubariki kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Wako wala huta.
Amen. Mwambie Bwana akatufunulie mbingu zake ndani ya wiki hii, malango yetu yawe wazi, akaliondoe giza katika mbingu zetu. Maana sema mbingu huwa zinatiwa giza. Kwa hiyo mbingu zifunguke, mbingu ziwe wazi, ziachiliwe, ili tuweze kufanikisha njia zetu, tuweze kufanikiwa katika kila hatua. Mungu akatukutanisha na watu sahihi, kila utakachokigusa kikafanikiwe. Tunaombea mbingu kwa ajili ya lango la wiki, kwa sababu mbingu ndizo zinazoamua, nchi inatii na kufuata kile ambacho mbingu zimeamua. Nasema unazijua amri zilizoamriwa na mbingu? Je, unaweza kuyadhibitisha makusudi yake katika dunia? Kwa hiyo mbingu zikiamua, makusudi yanadhibitishwa na ardhi. Kwa hiyo sisi twende mbele za Mungu katika kuombea lango la wiki na kumsihi Mungu atufanikishe na kutufungulia mbingu zake. Na hiki kitu cha kwanza ni kwa ajili ya shukurani, kwa ajili ambao Mungu, wiki ya Mungu aliyotupa wiki iliyopita, na kumshukuru kwa ajili ya wiki mpya. Mungu ametusaidia kwa ajili ya wiki iliyopita, tumeweza kupita salama, na tumshukuru kwa ajili ya wiki mpya. Na kuomba toba kwa ajili ya uovu na dhambi na chochote ambacho tumefanya kinyume na mapenzi yake ndani ya wiki iliyopita, na kumsihi Mungu atujalie neema katika wiki yetu mpya, na kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu, ndipo tutakapokwenda kuzisemesha mbingu na kuziamuru ziwe wazi, zifunguke. Mbie Mungu, tufungulie mbingu zako, tuwezeshe tuweze kufanikiwa. Basi tuende mbele za Mungu. Maiki yako naomba unisaidie kuzima. Ende mbele za Mungu. Tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba wa utukufu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye Mungu mkuu, mtakatifu, Mungu unayeweza yote, Mungu unayetenda, unayeisha, unayefanya makubwa. Hakika umetukuka, hakika umeinuliwa, hakika uko juu ya vyote. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili sifa, peke yako unastahili, peke yako wewe ni Bwana, peke yako ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wiki iliyopita. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya Jumatatu ya wiki iliyopita. Asante kwa ajili ya Jumanne. Asante kwa ajili ya Jumatano. Asante kwa ajili ya Alhamisi. Asante kwa ajili ya Ijumaa. Asante kwa ajili ya Jumamosi mpaka siku ya Jumapili, siku ya jana. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyefanya. Umetulinda, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Jina lako limetukuka Mfalme, jina lako limetukuka, jina lako limetukuka. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante maana Mungu umestahili sifa. Asante Mungu kwa sababu umetunza familia zetu. Asante Baba kwa sababu umetuokoa na mkono wa mtesi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ulikuwa nasi. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako. Matendo yako Baba ni ya ajabu mno. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo. Uinuliwe utukuzwe Mungu wa mbinguni. Uinuliwe utukuzwe mfalme wa amani. Uinuliwe utukuzwe wewe uliye mwema, uliye mwaminifu. Asante kwa yale makubwa ambayo Mungu umetenda. Asante kwa wagonjwa waliopona. Asante kwa mama wajawazito waliojifungua. Asante Mungu kwa ajili ya kazi zetu. Asante kwa ajili ya watoto wetu. Asante Baba kwa ajili ya biashara. Asante kwa ajili ya familia. Asante Mungu kwa sababu umetutendea kwa ukarimu. Wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu.
Jina lako liinuliwe na litukuzwe mno. Asante kwa huruma zako Kristo. Asante kwa fadhili zako Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Asante Baba, asante Mungu, asante maana peke yako unastahili sifa, heshima na mamlaka na nguvu na uweza. Baba, vyote ni vya kwako. Uinuliwe utukuzwe peke yako Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya kutujalia kuiona wiki mpya. Mungu tunakushukuru mfalme amani. Asante kwa ajili ya hii wiki ambayo umetupa, ambayo tunaenda kuianza. Baba, asante kwa ajili ya malango ya wiki hii. Asante Mungu kwa kutufanikisha kuiona wiki hii. Bwana, tuna uhakika na wewe ya kwamba kwa kuwa ulitembea na sisi wiki iliyopita, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Hata sasa Bwana utaenda nasi, hata sasa Bwana utatuongoza, hata sasa Baba utakuwa pamoja na sisi, hautatuacha wala hautatupungukia, kwa utukufu wa jina lako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakubariki na kukutukuza Kristo. Asante Baba kwa sababu hautatuacha wala kutupungukia. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako kuu za ajabu kwetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele, Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda, unayefanya, unayeuisha, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wewe peke yako unayestahili sifa za mioyo, wewe tu Bwana unayetenda kwa ukarimu, wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, akuja mbele zako Baba kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na rehema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Baba, nami nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema juu ya yale yote ambao Mungu tulitakiwa kuyafanya ndani ya wiki iliyopita na hayakufanyika, hata pale tulipofanya tukafanya kwa ulegevu. Mungu wa rehema, naomba toba juu ya yale makosa tuliyokosa, ya kila kitu ambacho tumekitenda kinyume na mapenzi yako. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mwenye enzi, ninakusihi katika jina la Yesu turehemu. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu tutakase. Ninakusihi Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, Mungu wetu na Mungu mwenye uweza, ninakusihi Bwana utuhurumie. Ninakusihi Baba ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, nakusihi katika jina la Yesu ukatujalie neema katika wiki mpya, e Bwana, ukatujalie neema yako ndani ya hii wiki mpya, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, yamkini wiki iliyopita tulifanya kwa ulegevu sana, tunakusihi katika jina la Yesu ukatupe neema kwa wiki mpya, e Bwana, ukatupe neema yako ndani ya wiki mpya, tuweze kutembea sawasawa na fadhili zako, tuweze kuenenda sawasawa na uongozi wako Roho Mtakatifu, tuweze kuenenda sawasawa na fadhili zako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, Kristo mwema, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye enzi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe tu Bwana unayetenda, unayeokoa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema, Mungu wa Israeli, umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Baba, tunakutaka wewe ndani ya lango la wiki hii, tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na uso wako, tunakutaka wewe na mkono wako, tunakutaka wewe na fadhili zako, tunakutaka wewe Baba uliye hapa kwa mkono wa kuume wa haki yako. Ukasema hautawapa maadui zangu nafaka yangu iwe chakula chao tena. Ukasema bali aliyeivuna ndiye atakaye alina kuitabikia ndiye atakayeila. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu, wewe ndiye ninayekutaka na fadhili zako, ndiye ninayekutaka Roho Bwana na nguvu zako. Wewe ndiye ninayekutaka e Bwana ndani ya wiki hii, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ukatuongoze, maana umesema kwamba utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako Baba likitutazama. Mungu mtakatifu, mfalme wa utukufu, Baba wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, uwe nasi e Bwana tena, uwe nasi e Bwana tena katika jina la Yesu. Uwe nasi Roho Mtakatifu, uwe nasi Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, uwe nasi kiongozi wetu, uwe nasi mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli. Baba uwe nasi, uwe nasi, usitupite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Israeli, neno lako limetuambia sawasawa na Kumbukumbu la Torati 28:12, umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, ukasema na kubariki kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tunaposimama kuomba katika lango la wiki ye Bwana Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ukazifungue mbingu zetu e Bwana, ukatufunulie mbingu zako, mbingu zikawe wazi katika jina la Yesu. Anasema utatufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Baba, kumbe hazina yako ni mbingu e Bwana, ndiyo ambao unaenda kuifunua, ambao imebeba hazina yako, ambao imebeba hazina yako. Mbingu ndiyo imebeba hazina yako, maana umesema mnazijua amri zilizoamriwa na mbingu. Oh, kumbe mbingu ndiyo imebeba hazina yako, mbingu ndiyo imebeba hazina yako, mbingu ndiyo iliyobeba hazina yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana ukazifungue mbingu zetu, mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi, mbingu za kazi zetu ziwe wazi, mbingu za utumishi wetu ziwe wazi, mbingu za biashara zetu ziwe wazi, mbingu za masomo ya watoto wetu ziwe wazi, mbingu zetu ziwe wazi e Bwana. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hizo mbingu zifunguke, hizo mbingu ziachiliwe, hizo mbingu ziwe wazi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, mbingu zetu ziwe wazi, mbingu zikawe wazi kwa damu ya Yesu. Baba, ukatufungulie mbingu ndani ya wiki hii, kafungue mbingu ndani ya siku ya Jumatatu. Baba, mbingu zetu ziwe wazi siku ya Jumanne, mbingu zetu ziwe wazi ndani ya siku ya Jumatano, mbingu zetu ziwe wazi ndani ya siku ya Alhamisi, mbingu zetu ziwe wazi ndani ya siku ya Ijumaa, mbingu zetu ziwe wazi ndani ya siku ya Jumamosi, mbingu zetu ziwe wazi ndani ya siku ya Jumapili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ili hayo makusudi yako yapate kudhibitika, hayo makusudi yako yapate kudhibitika, hiyo amri yako iliyoamriwa ndani ya kila siku e Bwana ikapate kutimilika. Baba, ukazifungue mbingu zetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu ziwe wazi, mbingu zetu ziachiliwe, mbingu zetu ziwe wazi, mbingu zetu zifunguke katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zilizo juu ya kichwa changu ziwe wazi, mbingu zilizo juu ya kazi zangu ziwe wazi, mbingu zilizo juu ya malango ya familia yangu ziwe wazi. Ninazifungua hizo mbingu kwa damu ya Yesu. Hizo mbingu zifunguliwe katika jina la Yesu. Hizo mbingu ziwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zetu ziachiliwe, mbingu zetu ziachiliwe, mbingu zetu ziachiliwe. Hizo mbingu ziwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, zifunguke kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu ziwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu ziwe wazi, hizo mbingu zifunguliwe, ziwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa watoto wetu ziwe wazi, kwenye biashara zetu ziwe wazi, kwenye masomo yao ziwe wazi, kazini kwetu ziwe wazi, kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye familia zetu mbingu ziwe wazi, zifunguke, ziachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, hizo mbingu zifunguliwe, hizo mbingu zifunguliwe, hizo mbingu zifunguliwe katika jina la Yesu. Zifunguke mbingu ziwe wazi, zifunguke mbingu ziwe wazi, zifunguke mbingu ziwe wazi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hizo mbingu zifunguke, hizo mbingu ziwe wazi, hizo mbingu zifunguke, hizo mbingu ziwe wazi katika jina la Yesu. Mbingu ziwe wazi, zifunguke, mbingu ziwe wazi, zifunguke, mbingu ziwe wazi, zifunguke Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, mbingu zetu ziachiliwe ziwe wazi, mbingu zetu ziachiliwe ziwe wazi, mbingu zetu ziachiliwe ziwe wazi katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Naondoa ugumu katika mbingu zetu, naondoa ugumu katika mbingu zetu, naondoa ugumu katika mbingu zetu, naondoa upinzani kwenye mbingu zetu, ninaondoa upinzani. Yule mkuu wa anga anayepinga katika mbingu zetu, huyo anaondolewa kwa jina la Yesu. Danieli aliomba toka siku ya kwanza, maombi yake yakasikiwa, lakini mkuu wa Uajemi alimzuia. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila kizuizi katika mbingu zetu, naondoa kila kizuizi katika mbingu zetu, ninaondoa kila kizuizi kwenye mbingu zetu, chochote cha kutuzuia, chochote cha kutukwamisha, chochote cha kutuferisha katika mbingu zetu, e Bwana Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hizo mbingu ziwe wazi, hizo mbingu ziachiliwe, hizo mbingu zifunguke, hizo mbingu ziwe wazi kwa damu ya mwana kondoo. Hizo mbingu zinafunguliwa, hizo mbingu zinaachiliwa, hizo mbingu ziwe wazi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mbingu ziwe wazi, zifunguke kwa jina la Yesu. Vilivyowekwa vinaondolewa, uharibifu unaondolewa, kusaulika kunaondolewa, roho za kucheleweshwa zinaondolewa, roho za vikwazo zinaondolewa, mikwamo ya kila namna inaondolewa kwenye mbingu zetu. E Bwana, mbingu zinafunguka zinakuwa wazi, mbingu zinafunguka na kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hizo mbingu zinafunguliwa, hizo mbingu zinafunguliwa, zinakuwa wazi kwa damu ya Yesu, zinakuwa wazi kwa jina la Yesu. Hizo mbingu zinaachiliwa, zinafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo, zinafunguliwa kwa damu ya Yesu, zinafunguliwa hizo mbingu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninazifungua hizo mbingu zetu, mbingu zetu kwa ajili ya kuachilia wateja kwenye biashara zetu, mbingu kwa ajili ya kuachilia kibali maofisini, mbingu kwa ajili ya kuachilia neema juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Zifunguke na kuwa wazi, zifunguke hizo mbingu zikatangaze haki juu yetu. Mesema na mbingu zitatangaza haki, mbingu zikatangaze haki ndani ya wiki hii, mbingu zikatangaze haki ndani ya wiki hii, mbingu zikatangaze haki yetu ndani ya wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikatangaze haki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu zikatangaze haki katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hizo mbingu zikatangaze haki, hizo mbingu zikatangaze haki katika jina la Yesu. Roho ya uharibifu na vikwazo vikaondolewe kwa damu ya Yesu. Roho za hasara zikaharibiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mauti na uharibifu viondolewe ndani ya malango ya wiki hii, ndani ya siku nzima kwa jina la Yesu, ndani ya siku kwa siku, wiki nzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uharibifu ukaondolewe, kila uharibifu ukaondolewe, kila uharibifu ukaondolewe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, hizo mbingu zikafunguke kwa ajili ya kazi zetu, hizo mbingu zikafunguke kwa ajili ya biashara zetu, hizo mbingu zikawe wazi kabisa katika jina la Yesu. Umesema Baba, mbingu ni hazina yako. Kumbe mbingu ndizo zilizobeba baraka zetu, mbingu ndizo zilizobeba kufanikiwa kwetu, mbingu zimebeba ushindi wetu, mbingu zimebeba kibali. Baba, katika jina la Yesu, hizo mbingu zinafunguliwa, hizo mbingu zikawe wazi. Umesema unatufunulia hazina yako nzuri, nayo ni mbingu. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu, hizo mbingu zikafunuke, hizo mbingu zikawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikaachilie utambulisho mpya, mbingu zikaachilie kibali kipya ndani ya wiki hii, mbingu zikatangaze haki. Maana Yesu alipobatizwa, sauti ilisikika kutoka mbinguni, nasi tunaomba sauti ikasikike kwa ajili ya utambulisho wetu, ikatutambulishe kila mahali ndani ya wiki hii. Sauti yako Mungu ikaachiliwe, mbingu zikatangaze kwa upya, mbingu zikatutambulishe kwa upya, mbingu zikatuelezee kwa upya, mbingu zikatangaze kazi zetu kwa upya, mbingu zikatoe maelezo mapya. Asema huyu ndiye mwanangu mpendwa, naye pendezwa naye, msikilizeni yeye. Baba, katika jina la Yesu, katika utambulisho ndani ya wiki hii Bwana Baba, ukatutambulishe kwa upya.
upya kwa ajili ya lile kusudi lako ndani yetu. Katambulishe kazi zetu, katambulishe biashara zetu, katambulishe majina yetu, katutambulishe kazini, katutambulishe mahali, kila mahali tutakapokuwa. Baba, ukatutambulishe wewe, mbingu zikafunguke e Bwana kwa ajili yetu Kristo, zikatangaze haki katika jina la Yesu. Sema mbingu zilipasuka, mbingu zilimfunukia. Baba, nasi tunaomba mbingu zikatufunukie, mbingu zikatufunukie, mbingu zikatufungukie, mbingu zikapasuke mahali palipo na ugumu, zikapasuke kama wakati wa Yesu. Anasema mbingu zikapasuka, akasema mbingu zikafunguka, akasema mbingu zikafunuka. Baba, katika jina la Yesu, kama ilivyofanya zaidi ya mara tatu kwa utambulisho wa Yesu, nasi tunaomba katika jina la Yesu ndani ya wiki hii ukatutambulishe kwa upya Bwana, ukatuelezee kwa upya Mfalme, mbingu zikawe wazi zikatutambulishe, mbingu zikatangaze haki, mbingu zikaelezee kazi zetu, mbingu zikatangaze biashara zetu, mbingu zikatuelezee kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mbingu zikawe wazi e Bwana, mbingu ziwe wazi kwenye biashara zetu, mbingu ziwe wazi kule maofisini, zikatutambulishe kama ulivyomtambulisha Yesu. Sauti ilisikika kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Baba, nami katika jina la Yesu naomba ukatujalie neema yako ndani ya wiki hii Bwana, ukatutambulishe kwa upya katika jina la Yesu. Baba, ukatutambulishe kwa upya. Baba, ukatuelezee kwa upya. Baba, ukatutambulishe kwa upya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, mbingu zako ziwe wazi, zikafunguke Mungu, mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu, mbingu zilizoko juu ya biashara zetu, mbingu zilizoko kwenye mitaa yetu, mbingu za kazi zetu, Baba, zifunuke ziwe wazi, ukatutambulishie biashara zetu, ukatambulishe kazi zetu, ukatutambulishe kwa upya Roho Mtakatifu, ukajifunue kwa upya kwetu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu mfalme. Baba, katika jina la Yesu na kusi, ukatutambulishe kwa upya, ukajifunue kwa upya Roho Mtakatifu, ukajifunue kwa upya kwetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, ukatutambulishe wewe usiyeshindwa, tambulisha kazi zetu, jifunue Roho Mtakatifu tukuone, jifunue na nguvu zako Baba, kibali chako kiwe na sisi, neema yako Mungu iwe nasi, usitupite Roho Mtakatifu, ukajidhihirishe Roho Bwana, ukajifunue Mungu kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila kilichowekwa kutuzuia wiki hii, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaondoa chochote ambacho kimewekwa ndani ya wiki, ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ambacho kimewekwa na kuzimu kutuzuia, ninakiondoa kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichowekwa kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, Baba, ninakiondoa katika jina la Yesu. Hicho ambacho kimewekwa, Mungu mtakatifu, mfalme amani, kilichowekwa kwenye malango yetu, kilichowekwa kwenye biashara zetu, kilichowekwa kwa damu ya mwana kondoo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu ninakiondoa kilichowekwa kuzuia kazi zetu, kuzuia afya zetu, kuzuia uzao wetu, kuzuia hatua zetu. Baba, kilichowekwa kinaondolewa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, ninakutakasia kila aina ya vita iliyopangwa kushindana na sisi ndani ya wiki hii. Baba, umesema, ulimwambia Koreshi, unatangulia mbele yake na kusawazisha mahali palipo paruza. Nami nakusihi kwa damu ya mwana kondoo, Baba, ukatutangulie ndani ya wiki hii. Tutangulie siku ya leo Jumatatu, tutangulie siku ya Jumanne, tutangulie siku ya Jumatano, tutangulie siku ya Alhamisi, tutangulie siku ya Ijumaa, tutangulie Jumamosi, tutangulie Jumapili, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa sekunde, masaa yote e Bwana, majira ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya alasiri, majira ya jioni, majira ya usiku, e Bwana, ukatangulie we mwenyewe, sawazisha kila mahali palipo paruza, kila aina ya vita iliyopangwa. Baba, Tunakutakasia hiyo vita, kwa kuwa imeandikwa vita si yetu, bali vita ni ya Bwana. Nasi tunakutakasia hiyo vita, vita kwenye utumishi wetu, vita kwenye uchumi wetu, vita kwenye afya zetu, vita kwenye ndoa zetu, vita kwenye biashara. Baba, katika jina la Yesu, vita kule maofisini, tunakutakasia hiyo vita, vita ya ndugu kwa ndugu. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya vita tunakutakasia wewe kwa damu ya mwana kondoo, ukatuondolee kila aina ya uharibifu, ukatuondolee kila nguvu za giza, uchawi na ushirikina, wote walioinuka na kuiwasha mioto ya kigeni kwa ajili ya kufanya vita na sisi. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, unapozifunua mbingu zako, ukatuondolee kila aina ya uchawi, uganga na ushirikina, na kila aina ya moto wa kigeni uliowashwa. Baba, wote ukawarudie wao waliouwasha, wote wanaotutabisha, wanaotuwinda. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Baba, katika jina la Yesu, kila mema yetu yaliyopangwa ndani ya wiki hii Bwana, Baba, mema yetu yaachiliwe. Hayo mema yetu yaachiliwe kwa jina la Yesu. Hayo mema yetu yaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya mema yetu yaachiliwe, kila aina ya mema yetu yaachiliwe, kila aina ya mema yetu yaachiliwe Bwana. Hayo mema yetu yaachiliwe Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hayo mema yaachiliwe, hayo mema yaachiliwe, hayo mema yetu yaachiliwe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mema yetu yaachiliwe, mema ya mikono yetu yaachiliwe, mema ya miguu yetu yaachiliwe Baba, mema yetu yaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, hayo mema yanaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichowekwa kwenye njia zetu Baba, katika jina la Yesu, ili kuzuia hayo mema yetu kwa damu ya mwana kondoo, ili kutukwamisha, naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo mikosi, naondoa baraa, naondoa kila mashimo yaliyochimbwa. Baba, umesema aliyochimba mashimo atadumbukia wenyewe. Hayo mashimo yote yanafukiwa ndani ya wiki hii, kwa kuwa Bwana ametangulia na kusawazisha, kwa kuwa Bwana ametangulia na kutengenezea njia, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Kristo Mwokozi, ukatufanikishe wiki hii. Moto wa Roho Mtakatifu ukawake ndani yetu e Bwana, na kuondoa kila aina ya uovu, na kuondoa kila aina ya ubaya, na kuondoa kila aina ya uharibifu, na kuondoa kila aina ya magonjwa, na kuondoa kila aina ya mikosi, na kuondoa kila aina ya giza. Huo moto wa Roho Mtakatifu, maana imeandikwa yeye ni moto ulao. Baba, ikiwa wewe ni moto ulao, ukauwashe huo moto wako ndani yetu, ukaunguze chochote ambacho si cha kwako ndani ya wiki hii, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho si cha kimungu ndani yetu Baba kikaondolewe, kwa watoto wetu kiondolewe, kazini kwetu viondolewe, kwenye biashara zetu ziondolewe, kwenye mikono yetu viondolewe, kwenye vinywa vyetu na macho yetu na masikio yetu na miguu yetu, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili. E Bwana Baba, takasa roho zetu, takasa miili yetu, takasa nafsi zetu, takasa mawazo yetu, takasa mienendo yetu Baba, katika jina la Yesu. Chochote ambacho si cha kwako Mungu mtakatifu kikaondolewe kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye hai Mfalme, katika jina la Yesu, nafunga kila mlango wa uovu ndani ya wiki hii. Nafunga hiyo milango ya uovu, ninaifunga kwa jina la Yesu. Kila milango ya uovu naifunga, kila mlango wa uovu naufunga, kila mlango wa uovu naufunga kwa damu ya Yesu. Kila mlango wa uovu naufunga katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu, naachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu yote, naachilia damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, hayo malango ya uovu yanafungwa, hayo malango ya uovu yanafungwa katika jina la Yesu. Hayo malango yote ya uovu yanafungwa kwa jina la Yesu, yanafungwa hayo malango ya uovu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo malango ya uovu yanafungwa, hayo malango ya uovu yanafungwa, hayo malango ya uovu yanafungwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila roho ya Katika malango ya wiki hii, naondoa kwenye malango ya ukiwa siku kwa siku, huo ukiwa ukaondolewe, ukame ukaondolewe, utupu ukaondolewe, mauti zikaondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, huo ukiwa unaondolewa, huo ukiwa ukaondolewe kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye malango yetu, kwa watoto wetu na masomo yao, katika jina la Yesu. Kwenye hiyo biashara, huo ukiwa ukaondolewe, kwenye mikono yetu, ukiwa ukaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ukame ukaondolewe, ukame ukaondolewe, ukame ukaondolewe, utupu ukaondolewe, mauti ikaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kimeachiliwa kikaondolewe kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya ukiwa inaondolewa, haitakuwa juu yetu kwa jina la Yesu, sio fungu letu kwa damu ya Yesu. Huo ukame kwa jina la Yesu unaondolewa. Tunaachilia chemichemi, tunaachilia bubujiko, tunaachilia mafanikio, tunaachilia ubichi katika jina la Yesu. Maana umesema utainyeshesha mvua ya nchi yetu kwa wakati. Baba, ukatutolee msaada wako kwa wakati, ukatufanikishe e Bwana. Utupu unaondolewa kwenye mikono yetu katika jina la Yesu. Tutakusanya na wala tutatawanya. Mauti si fungu letu. Naondoa hiyo mauti kwenye malango yetu, naondoa hiyo mauti kwenye ndoa, naondoa mauti kwenye afya, naondoa mauti kwenye kazi, naondoa mauti kwenye biashara, na hiyo ndoa hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu. Mauti kuu wapi kushinda kwako? Na iachilia damu ya mwana kondoo ikabatilishe hiyo mauti, ikatengue hiyo mauti, ikaondoe hiyo mauti katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, lango la kufanikiwa liwe wazi, malango ya mafanikio yawe wazi, malango ya neema yawe wazi, malango ya neema yawe wazi katika jina la Yesu. Ndani ya wiki hii Bwana hatutatoka patupu. Ndani ya wiki hii Bwana tutafanikiwa, maana umesema utabariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Baba, ukatufanikishe wiki hii, malango yetu yafunguke, malango yetu yafunguke, malango yetu yafunguke, malango yetu yafunguke, malango yetu yawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, hayo malango yawe wazi, hayo malango yawe wazi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunakataa kuwa watumwa, tunaomba neema ya kutawala katika jina la Yesu. Hayo malango umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Mungu umesema mataifa watatuletea utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Baba, ndivyo tunavyoamuru kwa damu ya Yesu. Hayo malango yetu yawe wazi kwa jina la Yesu, usiku na mchana. Yaliyo mema ndiyo yatakayoingia kwa damu ya mwana kondoo. Lango la uharibifu na kuteswa na uharibifu vyote vinafungwa, maana imeandikwa lango hili litafungwa kabisa, hakuna atakayetoka na kuingia katika lango hili. Nasi tunafunga malango ya uharibifu, tunasemesha malango ya kufanikiwa, malango ya kushinda, malango ya neema. Malango yetu e Bwana yakawe wazi kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba roho ya uzima ikaachiliwe katika malango yetu, ikaachiliwe ndani ya wiki hii Baba, ukatupe kufanikiwa na kuwa na afya njema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, chochote tutakachokifanya kikafanikiwe, chochote tutakachokifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia, Mungu mtakatifu mfalme, kikaondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Tunaamuru uzima na mafanikio, tunaamuru baraka tele, tunaamuru kushinda, tunaamuru kustawi, tunaamuru e Bwana kuyaona yaliyo mema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu naliondoa giza katika malango yetu, maana umesema mbingu zenu zimetiwa giza, nami naondoa kila aina ya giza iliyoandaliwa kuachiliwa katika wiki hii. Yamkini siku zote mbingu zetu zimetiwa giza na wala sisi hatujui. Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninasema na mbingu zetu giza linaondolewa kwa damu ya Yesu. Hilo giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Hilo giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu mbingu zetu ziwe wazi, giza likaondolewe, giza linaondolewa, giza linaondolewa kwenye mbingu zetu. Weusi unaondolewa, weusi unaondolewa kwenye mbingu, maana umesema katika Yeremia, umesema mbingu zenu zimetiwa giza, mbingu zenu zimekuwa nyeusi. Baba, kwa damu ya Yesu hilo giza linaondolewa, huo weusi unaondolewa, uharibifu unaondolewa, Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo Mfalme, Mungu mwenye enzi yote, takatifu mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, hizo mbingu zetu ziachiliwe e Bwana. Nuru yako Kristo ikaangaze, nuru yako Kristo ikaangaze katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema, Mungu mwenye uwezo, wewe usiyeshindwa na kitu chochote Baba, kwa ulivyosema unatangulia mbele na kusawazisha mahali palipo paruza, ndivyo navyokusihi Bwana, ukatutolee msaada kwa haraka, ukatupe msaada wako kwa haraka, tusikwame ndani ya wiki hii, tusihangaike ndani ya wiki hii, tukafadhiliwe e Bwana, ukatupe kufadhiliwa na mbingu zako katika jina la Yesu, ukatupe kufadhiliwa na neema yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umesema unainyeshesha mvua ya nchi yetu kwa wakati. Baba, ukatufanikishe kwa wakati, ukatufanikishe Kristo kwa wakati, ukatufanikishe Mungu wetu kwa wakati. Baba, ukatupe kufanikiwa kwa wakati katika jina la Yesu. Nakataa roho za kucheleweshwa, nakataa roho za mikwamo, nakataa kabisa kwa jina la Yesu. Ninakataa Mungu wa mbinguni, ninakataa katika jina la Yesu Kristo kila roho za kuchelewa, kila roho za kuchelewa, kila roho za kusaulika, kila roho zote zinapanguliwa kwa damu ya Yesu. Ila vifuniko vilivyotufunika na pasua kwa jina Yesu. Hichofunika kazi zetu, hichofunika biashara zetu, hichofunika majina yetu, hichofunika nafasi zetu, hichofunika hizo barua maofisini, hizofunika hayo maombi ya kazi, hichofunika e Bwana chochote tunachokihitaji kwenye ulimwengu wa roho tunakwenda, maana imeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, silaha tulizo nazo zina nguvu hata kuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho na angusha kila aina ya ngome ambazo zimejengwa kutuzuia wiki hii, ambazo zimesimama kutuzuia. Hizo ngome zinavunjwa, hizo ngome zinaangushwa, hizo ngome zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya ngome ambayo imejengwa, iliyosimamishwa mahali mahali, hiyo ngome inaanguka. Hiyo ngome kwenye biashara inaanguka, kwenye ndoa zinaanguka, kwenye afya zinaanguka, kwenye masomo ya watoto wetu vinaanguka. Chochote kilichosimama kinaanguka kwa jina la Yesu, kinaanguka kwa damu ya Yesu. Baba, ukatutolee msaada wako kwa haraka, ukatupe kufanikiwa kwa haraka, ukatuwezeshe kwa haraka. Baba, umesema hatutakopa bali tutakopesha. Na kataa roho za madeni, na pangua kwa jina la Yesu hizo roho za madeni za kutufanya tuwe watumwa, ninazikataa kwa jina la Yesu. Baba, achilia neema ya utosherevu, achilia neema ya utosherevu, achilia neema ya utosherevu Baba, katika jina la Yesu. Mbingu zetu zikawe upande wetu, zikatusaidie ndani ya wiki hii. Yaliyoshindikana yakawezekanike, yaliyokwama yakawezekane, vilivyoshindwa Mungu vikafanikiwe kwa damu ya mwana kondoo, vilivyosaulika vikakumbukwe katika jina la Yesu. Tunajikung'uta na kila uovu, tunajikung'uta na kila uchafu, tunajikung'uta na kila vizuizi, tunajikung'uta katika jina la Yesu. Umesema jikung'ute mavumbi, jifungue vifungo vya shingo yako Baba, katika jina la Yesu tunajikunguta mavumbi, chochote ambacho kimesimama kama zuio juu yetu e Bwana Baba, tunajikunguta nacho chochote ambacho shetani anaweza kukitumia kama sababu ya kutufelisha na kutuangusha wiki hii katika jina la Yesu. Mungu, ninakusihi mfalme mwema, ukatufanikishe. Chochote cha kutuzuia kinaondolewa, chochote cha kutuzuia kinaondolewa, chochote cha kutukwamisha kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Hii wiki ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kushinda, ikawe ni wiki ya kustawi, ikawe ni wiki ya mafanikio. Baraka tele zikatujilie, hekima na maarifa vikawe juu yetu, baraka na utajiri mwingi vikawe juu yetu, vikawe nasi e Bwana. Tunakataa kukopa, tunakataa kuombaomba, tunakataa kuishiwa. Baba, mikono yetu ikawe na ubichi, ule umande umande usiokoma ukawe kwenye mikono yetu katika jina la Yesu. Umesema malanga yatafungwa usiku na mchana, mataifa watuletee utajiri wao. Baba, heshima na utajiri wako vikawe upande wetu, huo utajiri ukatujilie. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu, malango ya jina, malango ya kazi, malango ya biashara. Baba, kwa jina la Yesu, malango yetu yawe wazi, Kibali chako kiende nasi Baba ndani ya wiki hii, ukatutolee msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, hii wiki ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya kufadhiliwa, ikawe ni wiki ya ushindi, ikawe ni wiki ya mema, ikawe ni wiki ya kuinuka. Baba, waliochoka na kukata tamaa wakatiwe nguvu wiki hii, vilivyoshindikana e Bwana ndani ya wiki hii vikawezekane katika jina la Yesu. Ikawe ni wiki ya ubichi, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kuvuka katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu, mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu wetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, usiyelala, usiyeshindwa, uliye nuru, uliye mwanga wa njia zetu, unayetumulikia kila tunapokuwa, unayetuangazia nuru ya uso wako na kutufadhili, wewe uliye mwanga wetu, njia zetu, nuru yetu, maficho yetu, e Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninakusihi Kristo mfalme mwema, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo, unayetenda, unayeisha, ninakusihi Bwana usitupite katika jina la Yesu. Baraka zako ziende nasi, fadhili zako ziende nasi, ukafanikishe watoto wetu katika masomo yao, ukawafanikishe watoto wetu katika masomo yao Baba, popote wanapokuwa ukawashike, popote wanapokuwa Mungu ukawalinde katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu tunaomba baraka zako Baba, baraka zako zisitupungukie, maana wewe Mungu ulipochinjwa ulistahili kupokea baraka, kupokea utukufu, kupokea heshima, kupokea uwezo, kupokea nguvu, kupokea kibali. Baba, vikawe nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa Israeli, ndani ya wiki ye Bwana ukatukutanishe na watu sahihi, ukatukutanishe na watu sahihi, ukatukutanishe na watu sahihi e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ulisema siku kwa siku walimwendea Daudi na kumsaidia. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 12:22 anasema walimkusanyikia Daudi siku kwa siku na kumsaidia. Baba, nasi tunaomba watu wa kutusaidia, ukatukutanishe na watu sahihi wa kutufikisha kwenye ile hatima, wa kutuwezesha kufikia kwenye kile tunachokitaka. Baba, ukatukutanishe na watu sahihi, sawa sawa na Isaya 43 umesema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Baba, tunaomba katika jina la Yesu ukatupe watu sahihi Bwana Yesu. Ulimuhitaji Yohana kufanya kazi yako Baba, nasi katika biashara zetu tunawahitaji watu, kwenye utumishi wetu e Bwana, kwenye familia zetu, kwenye kila jambo tunawahitaji watu. Lakini Mungu, sisi hatuna watu, tunajua wewe ndio mwenye watu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Ndio maana hatuachi kuja kwako kukuomba ndani ya wiki e Bwana, ukatuinulie watu sahihi e Bwana watakaotusaidia katika jina la Yesu. Ukatuinulie watu e Bwana wa kututaja mahali sahihi, wa kutaja biashara zetu, wale watakao kuja maofisini kwetu wakazione zile baraka zako ndani yetu, wale watakao kuja kwenye biashara zetu Baba wakaone ule ubora na kututaja mahali, wakatakao tuelezea na kututaja kwa ajili ya vipawa na uwekezaji wako uliowekeza ndani yetu. Ukatuinulie watu wa kututaja, wa kutuelezea vizuri mahali sahihi. Mara zote e Bwana, kuna watu wanataja mabaya, kuna watu huwa wanaonaga madhaifu, kuna watu wanaonaga mabaya ya watu tu. Baba, tunaomba mfalme amani ndani ya wiki hii ukatupe watu watakaotuelezea kwa uzuri, watakaotutaja kwa mema mahali sahihi tunakohitajika katika jina la Yesu, watakaoelezea biashara, watakaoelezea e Bwana vipawa, watakaoelezea kile ambacho Mungu umeweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, ukatukutanishe na hao watu Baba, mahali walikofichwa ukawafichue, tukakutane nao katika jina la Yesu. Baba mtakatifu mfalme, ukatupe watu wa kutusaidia. Hakuna kitu tunachoweza kufanya sisi wenyewe pasipo mkono wako, pasipo msaada wako, na mkono wako e Bwana umeuweka ndani ya watu katika jina la Yesu Kristo. Ukatuinulie hao watu, ukatuinulie hao watu, ukatuinulie watu e Bwana. Tunasema na mikoa yote ya Tanzania, tunasema na nchi ya Tanzania.
Na mbingu za Tanzania na ardhi ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikatupe watu sahihi, ikatukutanishe na watu sahihi watakaotuelezea kwa mema, watakaotutaja kwa mema, watakaotambulisha biashara zetu, watakaotambulisha kazi zetu, watakaotuelezea katika jina la Yesu, kama ambavyo Yohana alisema, anasema mimi sistahili, yupo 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 ambaye mimi sistahili hata kulegeza damu ya viatu vyake. Baba, katika jina la Yesu, alimuelezea Yesu kwa wema, nasi tunaomba katika jina la Yesu, watakaoelezea biashara zetu kwa wema, watakaotaja nafasi zetu makazini kwa wema, watakaoelezea utumishi wetu kwa wema, watakaotutaja mahali sahihi tunakohitajika katika jina la Yesu Kristo, watakaotutambulisha e Bwana, watakaotambulisha biashara zetu. Mungu, tunakusihi ndani ya wiki hii ukatupe watu wa kutusemea mahali ambapo hatuwezi kujisemea, wa kututaja mahali e Bwana ambapo hatuwezi kujitaja. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu mfalme, Baba, katika jina la Yesu, hata kwa watoto wetu Kristo, ukawape walimu sahihi watakaoona ule uwezo wa kiungu ndani ya watoto wetu, watakaowafundisha sawasawa na ule uwezo ulioko ndani yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ukatupe hao watu sahihi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ukatuinulia watu wenye mzigo juu ya kazi tunazozifanya, juu ya utumishi tunaotumika, juu ya elimu na biashara zetu, watu watakao kuwa na mzigo wa kuona kwamba hivi vitu vinatakiwa kufika mahali. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, ukatupe hao watu wenye mzigo kama ambao ulimuinulia Yesu, wakafadhili na kuifanya kazi ya Mungu kwa mali zao na kwa muda wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ukatutenge e Bwana na watu walioinuliwa na kuzimu, sawa sawa na kitabu cha Samueli wa pili 17, anasema wakainuka watu 12,000 kwa ajili ya kumuinda na kumtafuta Daudi usiku kucha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukatutenge na hao watu walioinuliwa na kuzimu kufanya vita na sisi, wanaopambana na maisha yetu, wanaopambana na ndoa zetu, wanaopambana na kazi zetu, wanaopambana na biashara zetu, wanaopambana na watoto wetu, wanaopambana na afya zetu, wanaopambana na vibali vyetu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, anasema Bwana katika Yoshua 7, anasema nilipoviona vitu vizuri nikaviiba, nikaenda kuvichimbia, nikaviweka chini sana. Baba, kuna vitu vya kwetu vimeibwa, vimezikwa, vimefukiwa kwa maneno, kwa uganga na kwa uchawi. Kwa damu ya Yesu Kristo, chochote kilichoibiwa kwetu, kilichozikwa, kilichokamatwa mahali, kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Kristo mfalme, Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, ukatutenge na hao walioiba hatima zetu, ukatutenge na hao ambao wameinuliwa kututesa, ukatutenge Baba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, katika jina la Yesu, Baba mwenye nguvu, Baba, ukatukutanishe na watu waliobeba baraka zetu, wale waliobeba baraka zetu, uliowabebesha baraka zetu wiki hii, ukatukutanishe nao, ukatukutanishe nao, ukatukutanishe nao, waliobeba hizo baraka, ukatukutanishe nao katika jina la Yesu. Hao waliobeba baraka ukatukutanishe nao katika jina la Yesu. Waliobeba baraka zetu Baba, utukutanishe nao kwa damu ya Yesu Kristo. Waliobeba baraka za kazi, waliobeba baraka za ndoa, walizobeba baraka za familia, walizobeba baraka za afya, Baba, ukatukutanishe nao katika jina la Yesu. Mungu, tuondolee kila vikwazo kwenye hatua zetu wiki hii, maana umesema umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao, hizo roho za upinzani na hao wengi walioinuka ili kutupinga wanaondolewa, wanaondolewa kwenye malango yetu, wanaachia kazi zetu, wanaachia biashara na majina yetu, wanaachia ndoa zetu e Bwana, na watoto wetu na elimu zao, kwa damu ya mwana kondoo. Hao wanaotupinga wanaondolewa, hao wanaotuzuia wanaondolewa, wanaotukwamisha wanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, ninasemesha magharibi, ninasemesha mashariki, nasemesha kaskazini na kusini, ziachilie baraka zetu, maana ulisema nitaiambia Sheba na Kusi isizuie, nami ndivyo naisemesha mashariki, kaskazini na kusini. Sikia maneno ya vinywa vyetu, nasi tunanena ya kwamba vya kwetu vyote vinaachiliwa, baraka zetu zinaachiliwa, furaha yetu inaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa, amani zetu zinaachiliwa, fedha yetu inaachiliwa, biashara zinaachiliwa, utumishi unaachiliwa, Vibali vinaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mashariki inaachia, kaskazini inaachia, kusini inaachia, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. Baba, nakataa waliobeba majibu yangu kuzuiliwa, waliobeba majibu yangu kuzuiliwa mahali popote, kukwamishwa kwa njia ya maneno, kukwamishwa kwa namna yoyote. Danieli alipoomba, malaika anakuja, alikutana na mkuu wa jemi akamzuia. Huyu anayezuia baraka wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa kwenye hatua zetu, wanapigwa kwenye njia zetu, wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ndani ya lango la wiki hii tunasemesha wote waliobeba baraka zetu hawatazuiliwa kwa damu ya Yesu, hawatacheleweshwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, waliobeba majibu yangu hawatacheleweshwa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Waliobeba kazi zetu hawatazuiliwa kwa damu ya Yesu. Tunawafungua mahali walikofungwa, tunawafungua mahali walikoshikiliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana pigana vita, tunasemesha malaika wa vita, malaika Mikaeli na jeshi lako waingie kazini saa hii, wakapigane hiyo vita. Wanawafungulia walioshikiliwa, waliozuiliwa, wanaondolewa, wanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana pigana, malaika wa vita Mikaeli na jeshi lako, shambulia kila mahali, shambulia mashariki, kaskazini na kusini, mahali walikokaa hao wanaozuia, wanaopinga wapigwe na kuondolewa kwa damu ya Yesu. Huyu anayezuia apigwe na kuondolewa kwa jina la Yesu. Kiwa ni magonjwa, ni madeni, viondolewe vyote kwa damu ya mwana kondoo. Hatima yangu haitazuiliwa, hatima zetu hazitazuiliwa, hatima za ndoa zetu na kazi zetu na biashara na watoto wetu kwa damu ya Yesu havitazuiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, havitazuiliwa kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu havitazuiliwa, havitazuiliwa kwa damu ya Yesu. Maana malaika wa Bwana yuko kazini, wako kazini, wanapigana ili kufungulia vya kwetu, ili malango yetu yaachiliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tutacheleweshwa, hawatutazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, malaika wa Bwana pigana, ingilia kati kutusaidia, ingilia kati kutusaidia, ingilia kati kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila falme, naangusha wakuu wa giza, naangusha mapepo wabaya, naangusha hao wenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, wanaondolewa kwenye njia zangu. Maana umesema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Hizo linki zote nne zipigwe kwa jina la Yesu. Vinaachia wiki yetu, vinaachia Jumatatu, vinaachia Jumanne, naachia Jumatano, naachia Alhamisi, naachia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hizo falme zinapigwa, hizo falme zinahukumiwa, hizo falme zinaangushwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ngome zinabomolewa, ngome zinavunjwa, ngome zinaangushwa, ngome zinateketezwa kwa moto wa Bwana katika jina la Yesu. Ninaangusha hizo falme, ninaangusha hao wenye mamlaka, naangusha hao wakuu wa giza, naangusha hao mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hayo aliyesimama kuzuia hatima yangu apigwe na kuhukumiwa, apigwe na kuondolewa. Huyu anayewasha huo moto, huyu anayetupinga, huyu aliyeinuliwa, anayetufuatilia kwa siri, kila njama zinazoandaliwa kwa siri ili kutunasa, kwa damu ya mwana kondoo, mtego wote uliotegwa, mikakati iliyopangwa kwa siri na kwa wazi, yote inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na ng'oa kila kilichopandwa kwenye hatima yangu ili kuzuia wiki hii katika jina la Yesu. Tunaviondoa vyote vilivyoachiliwa kwenye njia ili kuzuia hatima zetu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hao waganga wapate wazimu, walioinulika wapigwe, wanaotushambulia wapigwe katika jina la Yesu. Mashauri yao yabatilike, maana umesema unatengua mashauri ya watu, unatia waganga wazimu, maarifa yao yanageuka kuwa ujinga. Hayo maarifa yao yawe ujinga, yawe makapi mbele ya upepo kwa damu ya Yesu Kristo. Wiki yetu ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kushinda na kufadhiliwa.
Yaliyo mema yakatujie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Yeyote aliyekaa kwenye mlango kuzuia baraka zetu wiki hii, Baba, katika jina la Yesu, apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa, apigwe na kuondolewa, apigwe kwa jina la Yesu. Huyu aliyesimama hapo kwa njia ya maneno, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kwa damu ya Yesu, aliyekaa kuzuia hizo baraka za wiki anapigwa na kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya Yeriko kwenye maisha yetu wiki hii ivunjike. Hiyo Yeriko inavunjika, hiyo Yeriko inavunjika. Bahari ya Shamu igawanyike kwenye maisha yetu. Kila kilichopangwa kiwe kilichoko kama bahari kigawanyike kwa jina la Yesu. Hicho ambacho kiko kama ukuta wa Yeriko, Baba, ikavunjike, ikavunjike hiyo Yeriko yetu, hiyo bahari igawanyike kwenye maisha yetu. Wengine ni bahari za magonjwa, wengine ni bahari za madeni, wengine ni bahari za mateso na umaskini na kusaulika, wengine ni bahari, e Bwana, za kutokuuza. Zigawanyike katika jina la Yesu, zigawanyike wiki hii kwa jina la Yesu. Hizo bahari zigawanyike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hizo kuta zivunjike, hizo kuta zivunjike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya vikwazo vyote vikaondolewe, e Bwana, viondolewe kwenye ndoa, viondolewe kwenye elimu, viondolewe kazini, viondolewe kwenye biashara kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kikwazo ambacho kimesimamishwa wiki hii kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu ya Yesu ikaondoe kila vikwazo katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo vyote vinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninadai e Bwana, wasaidizi wetu mahali popote walipo waachiliwe kwa jina la Yesu. Watu wa kutusaidia, watu wa kutusemea, watu wa kututaja, watu wa kutufadhili kwa namna yoyote. Vilivyofichwa vifichuke, vilivyozikwa vifukuliwe, vyote vya kwetu vilivyokamatwa mahali mahali vikafichuliwe kwa damu ya Yesu, vilivyofungwa vifunguke kwa damu ya mwana kondoo. Ikawe ni wiki ya mema, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya ubichi, ikawe ni wiki ya kufadhiliwa. Wiki ya hii hatutatoka patupu, hii wiki hatutakuwa na ukame. Ikawe ni wiki ya umande umande, ikawe ni wiki ya kuvuka, ikawe ni wiki ya ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu, ikawe ni wiki ya kushinda, ikawe ni wiki ya kuinuka, ikawe ni wiki ya kufadhiliwa, ikawe ni wiki ya mema katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa, tunakataa misiba, tunakataa mateso, tunakataa machungu, tunakataa habari mbaya. Baba, katika jina la Yesu, sikia maombi ya watu wako walioyaandika, e Bwana Mungu, kawajibu sawa sawa na fadhili zako. Imeandikwa, mabaya yatatupata wala tauni haitatukaribia. Ndivyo naachilia damu ya Yesu ndani ya wiki e Bwana, nikikataa kila aina ya mabaya, nikikataa kila aina ya uharibifu, nikikataa chochote ambacho kuzimu imekikusudia, hayo mabaya yatatupata wala tauni haitakaribia hema yetu katika jina la Yesu. Shauri lako Mungu ndio itakalosimama ukatutoe katika saa ya kuharibiwa. Kila mpango wa siri uliopangwa uharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila mtego uliotegwa kwa siri ikateguliwe kwa damu ya Yesu. Baba, ukatutetee na kutusaidia, ukatushike na kutuvusha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba mwenye enzi yote, mfalme wa wafalme, Mungu wa neema, Mungu wetu, ninakusihi Kristo Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, niko ambaye niko usiyeshindwa, ninakusihi uwe nasi, ninakusihi uwe nasi e Bwana. Baba, tunasimama kwenye lango la wiki e Bwana, tukiomba kwa ajili ya taifa letu, tukiombea viongozi. Baba, tunaomba hekima yako, tunaomba amani yako katika nchi. Mungu, kawape hekima viongozi, wajue namna ya kutoka na kuingia, wakajue namna ya kuenenda sawa sawa na mapenzi yako kwa lile kusudi ulilowawekea ndani yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea rais, tunamwombea makamu wa rais, aliombea bunge, naombea Baba mahakama, Tunaomba e Bwana Mungu mtakatifu, ukawe mtawala wetu, ukawe mwamuzi wetu, ukawe mtunga sheria wetu. Baba, wewe ndio utakayetuokoa katika nchi, hakuna mtu mwingine. Umesema eli taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao. Mungu tunakuinua wewe juu. Umesema ukiinuliwa juu utawavuta wengi. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakusihi Bwana uwe na sisi. Mungu ukatusaidie, ukatuokoe na kila uharibifu kwa damu ya Yesu. Naliombea kanisa lako na viongozi wake, achilia maarifa yako kwa hekima yako, wafalme wanatawala. Ninakusihi Baba katika jina la Yesu, hekima ya kiungu ikawe juu ya viongozi, hekima yako Mungu, achilia neema ya ujasiri ndani ya watumishi, wakanene neno lako kwa ujasiri wote, pasipo uoga, pasipo kuyumbishwa wala kufuatisha chochote, bali kufuata neno lako, na ile kweli ndiyo itakayotuweka huru katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ni mwaminifu na wa haki. Tunaomba amani kwenye mitaa tunakoishi, amani kazini kwetu, amani kwenye biashara, ukatujalia amani yako na wewe nasi tutakaa salama kwa utukufu wako Kristo, tukiamini ya kwamba wewe peke yako uliye mwaminifu na wa haki. Umesema hautatuacha wala hautatupungukia. Usitupungukie Bwana. Linda watoto wetu huko mashuleni, tunatakasa vyakula vyao, tunaponya maji yao, waondolee magonjwa, waondolee uharibifu, waondolee ila zote za yule mwovu shetani, kila maroho na mapepo yanayomwagwa ili kuharibu hatima zao, kuondoa cha kwako ndani yako. Baba, nakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukawalinde na kuwatunza, ukawatenge na hila zote, na ukawatenge na marafiki wabaya, ukawatenge na marafiki wabaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunatakasa lango la asubuhi, tunatakasa lango la mchana, tunatakasa lango la jioni, tunatakasa lango la alasiri, tunatakasa Mungu lango la usiku. Mungu nakusihi uso wako uende pamoja nasi, ukatuongoza kila mahali, ukatufundishe, ukatuelekeze, ukaachilie neema yako katikati yetu. Mkono wako wa kuume wa haki yako Baba uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana umesema wewe hautatuacha wala hautatupungukia. Nasi tunajidhabihu kwako tukisihi kwa uweza na nguvu zako Baba uwe pamoja nasi. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na uungu Baba, vyote ni vya kwako. Nasi tunashuka na kunyenyekea ili wewe peke yako inuliwe. Tunajikung'uta na kila aina ya visasi na mashambulizi na kila mtego wa mwindaji, vyote tunajitenga navyo. Tunaomba mkono wako wa kuume wa haki yako ukatushike. Wiki yetu imebarikiwa, wiki yetu ya mafanikio, wiki yetu ni ya kushinda. Wiki hii hatutatoka patupu, tutakuwa na vingi, tutakusanya wala tutatawanya. Hakuna magonjwa, hakuna misiba wala habari mbaya, hakuna katika jina la Yesu. Hiyo mikono iliyonyoshwa kutenda mabaya tunaivunja kwa damu ya Yesu. Tunakataa miguu ya habari mbaya, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Baba, habari njema ndio tukazisikie katika masikio yetu. Tunafuta lango la habari mbaya, tunafungulia lango la habari njema katika jina la Yesu. Roho za kushindwa zote zinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana utatufanikisha na wiki hii itakuwa ni wiki ya neema na kushinda na kuvuka kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Sante kwa ajili ya kila mmoja e Bwana.